Hebu sasa tutazame na kuzuka na wasifu wa marehemu Wafula Chebukati aliyedumu kwa miaka 6 katika kiti cha mwenyekiti wa IEBC.
Mwanahabari wetu Duncan Khaemba ana taarifa hiyo kwa kina.
Wafula Wanyonyi Chebukati, mkimwa, mpole, lakini mwenye kauli na misimamo mikali.
I, Wanyonyi Wafula Chebukati, having been appointed chairperson.
Aliteuliwa Januari mwaka 2017 kama mwenyekiti wa pili wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini kwa mjibu wa katiba ya mwaka 2010 na kuweka historia ya kuwa mwenyekiti wa kwanza kukamilisha mhula wake afisini katika tume ya uchaguzi na kufua dafu ambapo wengi walizamishwa kisiasa ikiwemo tume tangulizi ya ECK. Wakati wa mhula wake, Chebukati alisimamia chaguzi tatu ikiwa ni ule wa Agosti 8 mwaka 2017, ule wa marudio ya kipute cha urais Oktoba 26 mwaka huo huo wa 2017 na hatimaye uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka 2022 ambao kilele chake kilikuwa vurumai na mafarakano katika ukumbi wa Bomas of Kenya. Mwaka wake wa kwanza afisini ikiwa ni uchaguzi wa mwaka 2017, alijionea moto kwa mwenyekiti ambaye alikuwa amejifunza kusema machache sana na hata kutoonekana kwa urahisi hadharani au kwenye vyombo vya habari. Siku chache kabla ya uchaguzi huo, meneja wa masuala ya mawasiliano Chris Chege Msando alitekwa nyara na kuangamizwa na watu ambao ilisemekana hawakujulikana. Maiti yake ikipatikana saa chache baadaye kichakani huko Kikuyu. Ilidaiwa mauaji ya Msando yalihusika na uchaguzi mkuu. Hali ilikuwa ya hatari kiasi kwamba alizikwa pweke bila afisa yoyote mkuu wa tume kuhudhuria. Huo ndo ulikuwa uchaguzi wake wa kwanza kusimamia baada ya kuwa afisini kwa miezi 8 pekee. Siku aliyojaribu kutangaza matokeo tarehe 11 Agosti mwendo wa alasiri huko Bomas, muungano wa upinzani NASA ulivuruga ratiba, lakini bado mwenyekiti alitangaza matokeo mwendo wa usiku na kumtaja mgombeaji wa Jubilee Rais Uhuru Kenyatta mshindi, hali iliyozua maandamano katika ngome za upinzani. Hata hivyo, matokeo hayo yalitupwa nje na mahakama ya upeo tarehe mosi Septemba mwaka 2017 kufuatia rufaa ya mgombeaji wa NASA Raila Odinga. Mahakama hiyo ikatoa amri ya marudio ya uchaguzi ikawa ni Oktoba 26 mwaka 2017.
A declaration is hereby issued that the presidential election held on 8th August 2017 was not conducted in accordance with the Constitution and the applicable law, rendering the declared results invalid, null, and void.
Kutokana na hayo, Chebukati aliyechukia masihara na yoyote akamwandikia waraka mkali afisa mkuu mtendaji Ezra Chiloba akitaka maelezo bayana ya ni vipi uchaguzi uliingia dosari. Siku chache baadaye, Kamishna Roselyn Akombe aliyekuwa ametumwa kusimamia usafirishaji wa karatasi za kupiga kura kutoka Dubai alijiuzulu punde tu ndege iliponyanyuka angani katika angatua ya kimataifa ya Jomo Kenyatta.
Given this severe deterioration of confidence in the Commission chair, we find our position as commissioners under his leadership no longer tenable. Consequently, we regret to announce our resignation from the Commission with immediate effect.
Wakasalia makamishna 6. Aprili mwaka 2018 alimsimamisha kazi kwa muda Bwana Ezra Chiloba na kusababisha mgawanyiko kwenye tume. Makamishna watatu wakiwa naibu mwenyekiti Consolata Maina, Paul Kurgat na Margaret Mwachanya wakajiuzulu ghafla na kumwacha Chebukati na makamishna wawili pekee, lakini bado alikaza kamba na kuendelea kuliendesha dau la IEBC licha ya dhoruba na mawimbi makali. Alisalia na makamishna Profesa Abdi Guliye na Boya Molu. Miezi michache kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka 2022, makamishna wapya wanne waliteuliwa kujaza pengo, wakiwa ni Juliana Cherera, Justus Nyang'aya, Irene Masit na Francis Wanderi. Hata hivyo, wanne hao walijitenga na Chebukati alipokuwa anajiandaa kutangaza matokeo ya uchaguzi wa urais wa mwaka 2022. Wanne hao wakahutubia vyombo vya habari katika hoteli ya Serena na kupinga matokeo yaliyokuwa yanawekwa wazi na mwenyekiti Chebukati huko Bomas. Kwa mara nyingine, nahodha wa tume ya uchaguzi akaachwa na wafuasi wake wawili, Abdi Guliye na Boya Molu, huku patashika ikitanda ukumbi wa Bomas wanaazimio walipopinga matokeo. IEBC kwa mara nyingine ikayumba, na alipokamilisha mhula wake hakukuwa na kamishna yoyote afisini, akaiacha tume ikiwa pweke kama alivyoipata. Wafula Chebukati ni wakili wa tajriba karibu miongo minne na alikuwa anaendesha kampuni yake binafsi ya kisheria kwa miaka 20, na mwaka 2006 akaanzisha kampuni ya ushirikiano Kuto and Associates Advocates kabla ya kujiuzulu mwezi Januari mwaka 2017 alipoteuliwa mwenyekiti wa tume ya IEBC. Awali mwaka 2007 aliwania kiti cha eneo bunge la Saboti kwa tikiti ya chama cha ODM na akamaliza wa pili. Disemba 12 mwaka 2022, aliyekuwa mwenyekiti huyo wa IEBC alituzwa tuzo ya huduma bora na roho safi na hekima tambulika EGH na Rais William Ruto, ikiwa ni tuzo ya pili ya juu zaidi nchini kupewa raia na rais anayehudumu. Duncan Khaemba, NTV.